Chief alikuwa ameniinform, wewe unatafutwa, kuna scandal ulifanya
Eh, eh.
na mjamaa mwenye mlifanya naye deal driver alikuset.
So
Sasa si unajua chief anaongea na hao mapolisi.
eh,
Sasa chief ameniambia we hapa jaribu kuepa, nikamwambia mimi si hiyo kitu hata haina evidence.
so kulikuwa kumeendaje ndio sasa chief akwambie ya kwamba ulikuwa unatafutwa?
Sasa kuna kwa hospitali ilikuwa imejengwa hapo kwetu, yani ni hospitali tu ilikuwa, lakini walikuwa wanajenga maternity ward ya wamama.
Uh-huh. Mm,
Sasa gavana mwenye alijenga
mm,
alikuwa mpea contractor, so hata mwenye alijenga hakumaliza.
mm,
Bila hakumaliza alikuwa amewacha materials, ni kama alikuwa amekula pesa mingi na kazi haikuendelea, alikuwa amewacha materials.
mm, mm,
Sasa siku moja kuna daktari alikuwa hapo akaniambia, unaweza nasikia unafanyaga welding.
mm, mm, mm,
Nikamwambia yeye nafanyanga na undama mlango nini nini.
mm, mm, mm,
Akaniambia kuna vitu za welding plate, mabati. Sasa ananiambia mabati, anasema hii MS mild steel plates hizi za kuunda mamlango.
mm. Mild steel.
Nikamwambia ni mpya ama ni vitu zenye? Akaniambia ni vitu mpya lakini zimekaa hapo, zilikuwa zimeletwa zitumike kujengea hiyo hospitali, lakini vile contractor aliwacha akawacha vitu zote hakurudi, ni kama alikulaga pesa na hiyo project ikakuwa pending.
Uh-huh. Mm, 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 mm,
Gavana mwingine si akaingia. Sasa nikamwambia ni mpya, akaniambia ni mpya. Nikamwambia wewe piga picha kuja unionyesha. Akaniambia ndapita tu hapa, kuna mama ndamletea dawa kwa alikuwa anafanya kwa hiyo health facility, ndakuwa nimepiga picha nikuletea.
mm, mm,
Akaenda akapiga picha ananionyesha. Nikamwambia sasa si iko sawa.
mm,
Nikamwambia hata umekuja wakati mzuri, kuna mzee anajenga rentals, ameretire, alikuwa civil servant na ni best yangu, amenipea hiyo kazi, na tulikuwa tumepanga on Monday twende tununue chuma kwa hardware.
mm, uh-huh. Chuma. Uh-huh.
Nimemwandikia mpaka quotation.
Mm,
Nikamwambia sasa wacha niongee na hiyo mzee. Akaniambia na inauzwa ngapi?
uh-huh.
Sasa mimi nikampea bei. Wakati huo ilikuwa after hiyo corona, si unajua sasa bei ya chuma ilikuwa imepanda kidogo.
Mm, mm,
Nikamwambia ni kitu kwa saizi ni 4000 but ilikuwa inauzwa 3200, kitu kama 38 ama 4000.
mm, mm,
Akaniambia na huyu mzee atatoa pesa. Nikamwambia huyu mzee asumbui.
mm,
Mzee ako na pesa, ni mtu tu amejiweza, watoto wake ni watu wameshasoma, so pesa yake hata si ya development, alishajenga nyumba kila kitu, hii ni yaku
mm. Yeah. Ya kufurahia.
sio kufurahia na hiyo rentals tu amesema ajenge hii pesa isipotee.
Mm.
Akaniambia sawa basi muongee na yeye, alafu kama nikamwambia iko sawa, ndaenda tu kumwambia labda ni wewe tu muelewane bei.
Uh-huh.
Nikaambia mzee kuna jamaa kuna hizi vitu na ziko pale mahali hivi na hivi na hivi. Akaniambia ni sawa basi zinauzwa. Nikamwambia yeye.
Mm,
Nikapigia huyu jamaa wakaongea. Jamaa akamwambia, alimwambia 5000.
mm,
Mzee akaniambia si amenifinya.
mm.
Nikamwambia ah, wewe mpie tu 4 sababu hata kwa duka sasa ni 4 na hiyo yenye nimeiona ni heavy gauge, ni mzito, sio kama ile utapata kwa hardware.
Uh-huh. Kwa duka. Uh-huh.
Wakaongea na jamaa, lakini jamaa sasa akainsist akasema, tukamwambia tutakuja tupitie Monday tuchukue.
Uh-huh.
Akasema hapana, Monday watu ni wengi na italeta story, mkujie Sunday.
Uh-huh. Sunday.
Sasa hiyo Sunday sasa hiyo tukakujia na mzee hiyo Sunday na kijana yake.
Eh.
Sasa iko kijana yake hata ni kama tu kijana yake kwa sababu ni mtu tu wa familia.
Mm,
Yeye ndiye anaendesha, mzee amekaa hapa, tukaenda tulikuwa na wafanyakazi wengine pia hapa walikuwa kwake wawili.
mm.
Tukaenda.
Uh-huh.
Ukifika pale kuna wamama kwa hiyo hospitali kuna wamama wanauzanga mananasi nini hapo hivi.
Mm,
Tukaingia, akasema hapana, tulieni kwanza.
mm.
Kuna wamama wanakuwa, kuna mama anauzanga pale, akawa na mdomo sana.
Eh.
So akaniambia tutembee tembee hivi. Mzee akakaa ndani ya gari.
Mm.
So mzee ni pia ni mtu mlevi, tumeshapitia kwa senda, amenunua zake, sasa ndiye anakunywa kunywa hivi kwa hapo tu kwa gari.
Ni mlevi. Eh. Eh. So hata pia hajui rada venye kule.
Ana shughuli, si anataka tu mzigo ilodiwe, wameshaelewana.
Eh.
Na mimi sasa biashara yangu na hapo sio mimi nilikuwa nashika pesa, watamalizana wenyewe.
Hapa na wenyewe. Uh-huh.
Mimi tu nimewa connect.
Na ulikuwa unapewa kakitu?
Sasa nilikuwa natarajia huyu jamaa kuja anipee kitu, lakini sasa wacha nikwambie vile ikuja ikaenda.
Eh.
Sasa tukaenda huko, akaambia huyu mama anaanza kumuuliza, ai, na mshughulikii mgonjwa, naona leo ameleta mgonjwa, ameletwa na gari na nikamwambia mzee ako na pressure.
Mm.
Acha tulie tulie kwanza ndio ndamtibu. Ya, sawa sawa mama, si wakaanza kutulia. Unajua mama kwa kuchungulia chungulia ati gari imekuja imeingia kwa dispensary, wanaona ni kama kuna emergency issue.
Eh. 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 Kwa parking. Mm.
Ah, tukakaa kaa kidogo kidogo, tukarudi, akaniambia enda ambia wa jamaa sasa wa load.
Mm. Mm. Uh-huh.
Akaniambia jamaa piga reverse Hizo vitu ziko hapo nyuma tu kwa hiyo kasto imetolewa ziko nje. So jamaa wakaload, tukatoka. Fikisha mzigo kwa mzee. Sasa kufika nyumbani, huyu jamaa mzee akasema tukifika huko ataenda amwekee pesa. Mzee anakuwa na simu mbili. Sasa akamwambia tukifika huko sasa kumbe mzee anakunywa kunywa tu hapa. Kufika nyumbani mzee amelewa, hata anakojoa hapa kwa gari tu.
Ni mlevi. Kai.
Si ni gari yake. Sasa tunajaribu kunini kijana, namwambia kijana sasa kuna kijana yake alikuwa hapo, nikamwambia sasa itakuwaje? Si rukia na mzee ule jamaa amenipigia ananisumbua, anataka pesa yake, tumeshachukua vitu na mzee unaona vile amekaa.
So in total zilikuwa how much?
Sijui kitu kama ilikuwa mlango kama 16 na ilikuwa imetosha mpaka tulikuwa tumeongea, kuna moja ingebaki na kuna ingine kalikuwa kanusu. Hata alipea mzee free. Hiyo ilikuwa mzito, nikamwambia mzee hii hata si ya mlango, hii nitakuja, hii gari yako si ni mpya. Nitakuja nikukatie nikuwekee ikuwe SIM card. So hujaweka SIM card ya chini. Nikamwambia huyu umepewa free. So mzee hata aliuzia mzee hiyo bei ya duka. Ni vile nilikuwa tu mzee, nikamwambia hizi vitu ni heavy gauge. Eti ya duka utapata ni nyepe. Ni nyepesi. Sasa mimi nataka nikule both sides. Nataka mzee atanipea kitu na huyu jamaa atanipea kitu. Mzee amelewa. Atoi mpaka kijana sasa namwambia kijana sasa tutafanya aje? Yule jamaa ananisumbua na simu anasema umeshachukua vitu na amlipe. Najaribu kumwambia mzee amelewa. Najua ni mtu amjui, mimi naelewa mzee akilewa. Kijana anajaribu kunini simu, mzee anamwambia pin, anasema pin zingine ana block. Mzee nikawa anabadilisha pin saa yote. Mpaka akapiga Safaricom. Sasa watu wa Safaricom wakamwambia, ati akamwambia mimi ni kijana yake, kumzee kuna vitu amenunua hapa na hajalipa. Nilikuwa nataka mniambie pin nini nini.
Nilipa.
Akasema hakuna kitu kama hiyo, muende kwa M-Pesa yenye iko karibu, yaani Safaricom agent yenye iko karibu ndio msaidio na huyo mzee. Ai, nikamwambia sasa hii imekuwa ngumu. Nikarudi, nikakuja nyumbani. Sasa jamaa silali usiku, jamaa simu tu. Najua hajalipwa. Nikamwambia bwana, asubuhi ifike tutaenda na wewe mpaka kwa mzee, mzee atakulipa. Ikafika saa 2 nikamwambia nje hatuwezi raukia huko asubuhi sana, tuongojee hata saa 3 hivi. Saa 3 tukaenda naye mpaka kwa mzee, tukapata mzee anacheka.
Anacheka.
Mzee anacheka, sema jana mambo iliharibika huko. Nikamwambia pesa yako hiyo.
Mzee ni anasema jana alikunywa ikapita.
Sasa jamaa akatibiwa, kaenda kando, si akatibiwa. Mimi mzee akaniita sasa, nikamwambia mzee, huyu jamaa akasema tunaenda, nikamwambia hata mimi naenda. Sasa mimi nimeleta huyu, sina kazi leo. Hiyo mpango ingine tutakuja tupange hesabu, sababu mabati imeletwa. Sasa ni chuma tu tutaenda tulete. Nikaambia mzee sasa hata mimi nataka kwenda. Sasa akanipea 2000. Sasa mimi naongojea twende na huyu, huyu ananiambia twende kwa center fulani, kwa club. Tukaenda naye. Kufika pale jamaa ananipea 300 bwana. 300.
Kwa deal almost 40.